Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unaongea na mhubiri Joseph. Niko hapa katika siku ya leo ili niweze kuzungumza neno fupi tu kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa sababu kanisa linawindwa. Imetubidi tuombe sana, tumtafute Mungu kwa ajili ya kuombea kanisa, kanisa la Mungu Kenya, kanisa la Kristo Yesu Kenya. Sisemi kanisa la zingine nchi, nasema especially kanisa la Kristo nchini Kenya linahitaji kuombewa sana, kuwekwa kwenye maombi kwa sana, kwa sababu ni kanisa ambalo linawindwa kweli kweli. Kingine, wachungaji wa kanisa, makanisa tofauti hapa nchini Kenya, ujumbe huu wafikie. Iwe na upendo, iweni na umoja. Msifurahie mabaya ya wengine, msifurahie madhaifu ya wengine, msifurahie ubaya wa mwengine au kufurahia makosa ya mwengine, mtumishi kama nyinyi ama mhubiri kama ninyi, kwa sababu yawezekana leo ni yule, kesho ni wewe. Kwa sababu hiyo si vizuri kushangilia wakati mwingine ako katika makosa haya au yale. Pendaneni, kanisa la Kristo, pendaneni, iweni na umoja kama kanisa. Pendaneni, iweni na umoja kama kanisa. Usifurahie makosa ya mwingine wala usiappreciate makosa ya mwingine ama kucheka udhaifu wa mwingine. Mtumishi wa Mungu Nganga, barikiwa sana Nganga Maina. Baba, Mungu akubariki sana, akutie nguvu, akuinue, akuprotect na mabaya yote. Nakuheshimu sana, haunijui, lakini mimi nakujua, na kufuatilianga vipindi vyako YouTube, Nganga wa Sasa TV. Ubarikiwe sana. Harrison Nganga pia wa Faith TV, Faith TV, barikiwa sana pia na wewe. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na wewe na wengine wote. Ni wengi sana, siwezi weza kuwamaliza majina yao, ambao mwafanya vizuri na Mungu awe pamoja na ninyi. Lakini pakubwa, pendaneni, shikaneni kwa umoja, msifurahiane maovu ya mwingine kuyafurahia, hapana. Shikamaneni kwa umoja na muombeane zaidi, ndio jambo la muhimu na jambo la msingi. Pakubwa kuombeana, lakini penginepo kutokufurahia udhaifu wa kanisa la mwingine mtumishi ama udhaifu wa mtumishi mwingine. Nafikiri tukitenda hivyo tutakuwa tumefanya jambo njema na la maana. Mapepo wanaotupiga vita kama wanakanisa yana umoja, mashetani yana umoja, mapepo yana umoja, majini yana umoja, shetani mwenyewe ana umoja na maajenti wake. Lakini unapata kanisa la Yesu Kristo, kanisa wahubiri wa Injili, watumishi, hamna umoja, hampendani. Unakuta huyu anafurahia udhaifu wa mwingine, huyu ana appreciate udhaifu wa mwingine, huyu anapiga kifua, anashangilia, hata anacheka, hata anaenda mahali na kunywa soda, anajipa kuku na chips na soda kando, akifurahia madhaifu ya mwingine mhubiri. Yani akishangilia kabisa kana kwamba anafanya sherehe. Hii ni roho mbaya sana, roho ya ukatili, roho ambayo hata Al-Shababu hana, roho ambayo hata wale wanaoita magaidi hawana. Kwa hivyo ni jambo la kuepuka, ni jambo la kukosoa. Ikiwa ujumbe hutawafikia itakuwa vizuri na muweze kusikiza kwa makini. Naomba tu tuwe na umoja, tupendane hata kama hatujuani, lakini tuombeane at least, manake Yesu naye mhubiri ndiye naye mhubiri, Yesu naye mhubiri ndiye naye mhubiri. Aha, mambo kama hayo. Kwa hivyo ni vyema sana kushikana kwa umoja katika kuombeana pakubwa na kutokuyatangaza makosa ya mwingine madhabahuni mwenu. Unakuta mtumishi, kuna watumishi nimeona wanatangaza makosa ya wahubiri wengine kwa madhabahu zao. Unachukua mtumishi anachukua microphone, anapata courage, nguvu ya kuhubiri madhaifu ya mwingine mhubiri. Si vizuri. Yesu alisema achana wafu wazike wafu wao. Wewe angalia mbele. Wito wako ni mkubwa sana, hudumu ulio nayo ni kubwa sana, watu wanaotaka kupata neno la uzima kutoka kwako ni wengi. Kwa hivyo shughulika na wale watu Mungu aliokupa, acha kufuatilia mambo ya wale wengine, acha kufuata mambo ya kule na kule. Wewe hubiri kile Yesu alichokupa, wewe mwaminifu kwa message yako, au wengine waache, watahukumiwa kivyao. Nafikiri hapo nasema sijasema vibaya.
Ni ushauri tu ambao nilikuwa nataka kutoa kulingana na yale mambo ambayo nayaona hapa na hapa kwenye mitandao kuhusu kanisa la Yesu. Wahubiri wenyewe wanaongelea mabaya, watu wa dunia wana appreciate pia, wanafurahia kuona wahubiri wenyewe hawapatani, wanaongea mabaya kwa mabaya. Unaona, ni inatisha sana, inauma, inahuzunisha sana. Mungu atusaidie sote. Ujumbe huu tufikie, ujumbe huu wafikie mahala pote mlipo. Kwa unyenyekevu wa moyo nimezungumza hili. Alafu pia ninao nafasi ya kusema kwa ajili ya wale binadamu wote wa Kenya, wa kike, wa kiume ambao mwafurahia sana udhaifu wa kanisa hapa nchini Kenya. Udhaifu wa kanisa umefanya hata wanahabari ambao walikuwa hawanaga la kusema kwenye microphone za studio, sasa hivi wamepata la kuzungumuza kwa ajili ya kanisa. Hata wanasiasa ambao walikuwa hawajui hata kuzungumuza bungeni, walikuwa hawajui hata kuzungumuza kwenye vikundi vya siasa, sasa hivi wamepata topic about the church. Hii ni aibu sana. Lakini Wakristo wako wapi bungeni? Jameni, mabunge, bungeni kuna Wakristo. Bungeni kuna Wakristo. Mko wapi? Amkeni ma MP wa Kristo, magavana wa Kristo, teteni kanisa la Yesu Kristo. Teteni huduma, teteni kanisa la Yesu Kristo. Teteni kanisa la Yesu Kristo. Itakuwa vyema sana. Teteni kanisa la Yesu Kristo. Teteni huduma, teteni watumishi wa Mungu ambao wanahubiri katika roho na kweli. Tatizo la Mackenzie ama tatizo la ule mwingine si tatizo la watu wote. Kuna wale wengine ambao wanaheshimu Mungu, kuna wale wengine ambao wanamhubiri Yesu kwa roho na kweli. Kuna wale wengine ambao hawajui stori za ulaghai kanisani, kuna wale wengine ambao wana represent Jesus kabisa katika roho na kweli, wanafundisha watu, wanapea watu neno la uzima. Hatuwezi tukaishi bila neno na hatuwezi tukaishi bila kanisa. Kwa hivyo wabunge mko wapi mliookoka? Ma MP mliookoka mko wapi? Maseneta mliookoka mko wapi? Magavana mliookoka mko wapi? Amkeni mlitetee kanisa, amkeni muweze kuwa makini kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo na kulitetea, na Mungu atawabariki katika hiyo huduma na katika hiyo kazi ambayo mtakuwa mnaifanya. Mungu awabariki sana. Shalom. Mwaongea na Joseph Daniel Omondi. This is my name, Joseph Daniel Omondi. Mimi ni mhubiri wa Injili. Naheshimu wazee wetu wa kiroho ambao wametuanzia mbele, wakina Mzee Nganga pale, Harrison Nganga, Harrison Nganga Maina, FFTV, Sasa TV, Nganga Maina, pamoja na wengine wote wakina Pastor Kimani. Mungu awabariki sana. Watumishi wa Mungu ni wengi sana hapa nchini Kenya ambao wanampenda Yesu Kristo, wanamcha Yesu Kristo na wanafanya vyema. Kwa hivyo hatuwezi tukawafananisha na wale walaghai, hatuwezi tukawafananisha na wale wabaya, hatuwezi tukawafananisha na wale ambao wanachafua picha ya kanisa au kuchafua picha ya nchi. Kwa hivyo kuna wale wazuri, na ninaomba pia wito huu ufikie Rais Samuel Ruto. Na kuheshimu sana mzee, huko hata kwa ofisi yangu hapa, unaona hapa huko kwa ofisi yangu hapa kanisani, mzee Samuel Ruto, mzee Ruto, na kuheshimu sana, nimeweka mpaka ofisini kwangu kanisani, kwa sababu tulikuombea sana ili Mungu akusaidie uweze kushinda uchaguzi, lakini pia Mungu akupe nguvu ya kuweza kusimama kwa ajili ya kutetea kanisa, kwa sababu pia rais anapaswa kutetea kanisa. Maanake tuna marais wengi katika Biblia ambao walitetea Ukristo toka zamani za kale. Rais wangu pia naomba simama imara, dhihirisha msimamo wako about the Church of Christ. Usikubali mtu achafue kanisa la Yesu. Kosa la mtu mmoja si kosa la watu wote. Kosa la watu wawili au watu watatu au watano si makosa ya Kenya mzima. Kwa hivyo rais, ujumbe wangu pia kufikie, wito wangu kufikie. Dhihirisha msimamo wako kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekupa utawala. Dhihirisha msimamo wako kwa ajili ya Kristo Yesu aliyekupa kuitawala nchi ya Kenya. Tetea kanisa la Yesu, Mheshimiwa Rais, kwa sababu kanisa la Yesu pia linadharauliwa na watu walevi, watu ambao wanajaa mipango ya kando. Unaona wale ma MP wale wanajaa mipango ya kando, wengi wao, wengine wanaishi kwa lodge, wanaabudu pale Masonic Temple, wanaenda hapo kuabudu, wanaabudu ile shetani yao, unaona, lakini hawaongelei ile shetani yao, hawaongelei Masonic Temple. Sasa hivi wanaongelea Church of Christ, na wanafurahia sana. Kwa hivyo kwa sababu ya makosa tu ya watu wawili au watu watatu, hata wangelikuwa watu watano, makosa watu watano hayawezi kuwa makosa ya nchi nzima, unaona.
So nashangaa sana kuona wanasiasa ambao hata wao njia zao ni chafu kabisa, njia zao hazifai mbele za Mungu, lakini wamepata nafasi ya kuzungumza kwa ajili ya kanisa, wakati njia zao ambazo wangelizungumza kuhusu matendo yao kwa kuyatubu na kuyakiri hadharani, wizi wanaoiba serikalini, vitendo vya ugaidi ambao wanaviendeza serikalini kwa wananchi ambao waliochagua, hawaongelea hayo maneno. Sasa hii issue ya church ndio imekuwa issue ambayo imekuwa the big issue in this country. Kwa hivyo ni jambo la kukosoa, ni jambo la kuongelea, ni jambo ambalo si njema mbele za Bwana Yesu, si vizuri kabisa, maana linaweza likaleta hata hasira ya Bwana katika nchi na kwa viongozi. Kwa hivyo ni vyema sana kukosoa hali kama hii, na zaidi ya yote acheni makanisa ya abudu, acheni makanisa ya muabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Acheni uhuru wa kanisa sawasawa na katiba ya nchi inavyowapa watu kuabudu Mungu uhuru. Mungu awabariki sana. Mungu aibariki nchi ya Kenya. Mungu abariki rais. Mungu abariki serikali yako. Mungu abariki watumishi wa Bwana, wahubiri wa Injili, wazee wa imani. Mungu awatie nguvu nanyi kanisa kwa jumla. Mungu awainue, awabariki, awajaze neema na ushindi katika jina la Yesu. Tuko pamoja, tunaomba kwa ajili ya kanisa na kanisa litabeba ushindi tele, kwa sababu Bible, Yesu ameshasema tayari, ametabiri zamani akasema kanisa lina uwezo na mamlaka, na kanisa limejengwa kwenye msingi ambao kanisa la Yesu limejengwa kwenye mwamba ambao misingi ya kuzimu haitoweza kuitikisa. Kwa hivyo shetani afanye nini? Apande ateremuke, atumie magavana, atumie ma MP, atumie polisi, atumie mtu yoyote yule wa serikali, ama atumie mzungu, ama atumie mtu mweusi, shetani hatoweza kulipindua kanisa la Yesu Kristo, cause kanisa la Yesu Kristo linabeba ushindi tele. Mungu akubariki sana Mkristo, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kuwa makini, kuwa macho, kuwa hodari, kuwa jasiri, maana Bwana Yesu yuko pamoja nasi, wala hawezi akatuacha peke yetu. Shalom.